Lakini sasa kwa kuanzisha mradi huu wa reli ya kimataifa standard gauge utaweza kusafirisha mizigo na abiria kwa haraka zaidi, na kwa sababu tunatumia umeme. Lakini pia kupitia mradi huu ambao tunataka tujenge kwa kilomita 1219 utaweza kurahisisha pia kufanya biashara ya uhakika na nchi jirani kama vile Rwanda, Kongo, Burundi na nchi yote ile ambayo itahitaji kutumia reli yetu kusafirisha mizigo yake. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba kupitia reli hii tutaweza kupata fedha kupitia tozo mbalimbali za watumiaji wa reli hiyo kutoka nje ya nchi na ndani ya nchi. Lakini pia wanafahamu kwamba tunayo reli ambayo sasa inatumika, tunaendelea kuiboresha ili endelee kutoa huduma kwa sasa mpaka hapo tutakapofanya mabadiliko, na tunaendelea kupanua wigo kwa kuipeleka Tanga, tunaboresha kutoka Segera mpaka Arusha na kupitia Moshi, na tunaendelea pia kuijenga, kuifudimisha reli hiyo kutoka Tabora kuelekea Mpanda, na sasa nataka tuende mpaka Ziwa Tanganyika kule mpakani kabisa, ili endelee kutoa huduma. Tutakapoanza sasa reli hii mpya itakuwa na uwezo wa kubeba mizigo zaidi ya tani 10,000 sawa na malori 250 ya tani 40 40 ambayo tutaondoa kwenye barabara. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba tunataka tuimarishe barabara yetu iweze kutumika muda mrefu ili pia iweze kutumika na wengi. Lakini pia kupitia mradi huu sasa tunazalisha ajira za kutosha ambazo tumeanza kuona Watanzania wengi wakienda kupata ajira, na utakapoendelea kukamilika tunatarajia takriban ajira 30,000 za moja kwa moja na nyingine 600 kwa ajili ya wajenzi, wale walinzi na sekta zote ambazo zinahitaji kuhudumia njia hiyo ya reli.